Ni mambo gani ya kufanya ili uondokane na msongo wa mawazo? Kwanza kabisa, ili msongo wa mawazo uondoke kabisa kwenye maisha yako, cha kwanza kabisa usiliwaze tatizo, ila tengeneza njia ya kutatua tatizo hata kwa kwenda kidogo kidogo. Na hilo tatizo kama ni kubwa, liandike sehemu, kama ni kitu cha msingi, lakini kama ni maneno ya watu, mipango ya watu, au kitu ambacho mtu aliwahi kukukosea, usibebe lile tatizo. Unapobeba tatizo la mtu ukaliweka moyoni mwako, aidha unamchukia mtu, una wivu juu ya mtu, una kiburi, una majivuno juu ya kitu, au unahisi kwamba mtu fulani alikukosea, ukamweka ndani ya moyo wako, unachokifanya unachafua moyo wako, na Mungu huwa anaondoka. Kwa hiyo anakuachia lile tatizo linaanza kukutafuna kidogo kidogo. Na Mungu ili aweze kufanya kazi ndani ya moyo wako na kukutengenezea baraka na kufungua milango ya baraka, ni kuondoa kila chochote kilichoko ndani ya moyo kinachokuathiri, kinachokutesa, kinachokuumiza, kinachokufanya ukose amani na kinachokufanya ushindwe kufanya maamuzi ya maana na kuacha kuwa mvumilivu. Ndio maana kwenye masuala ya Mungu anakwambiaje? Lazima uwe na matumaini. Lakini pia akaleta kitu imani. Imani unakuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Ni kwamba sawa, sasa hili jambo siwezi nikalitimiza, lakini nina imani baada ya kipindi fulani, kwa sababu nimeshamwambia Mungu litatimia. Unaona, ni sawa hao watu wananitesa, lakini nina imani haya nayo yatapita. Kwa hiyo unaachilia kila kitu chochote ambacho kinaleta maumivu kwenye moyo wako. Ndio maana ukifuatilia maandiko, kwa mfano ukisoma Isaya kuanzia 1 mpaka 10 na anakwambiaje? Kwamba mimi Mungu nimeshachukizwa na matoleo yenu, nimeshachukizwa na mambo na kafara za ng'ombe wenu na kondoo wenu. Hivyo vitu navichukia kwa sababu unakuja kunitolea mimi, unakuja madhabahuni kwangu, unakuja kuniabudu mimi, lakini umebeba changamoto, umebeba tatizo, umewabeba watu, umebeba maumivu, umebeba kisasi, umebeba kinyongo, umebeba hali yoyote ambayo inakufanya wewe uchukue hatua ya kutatua tatizo kwa kutumia nguvu zako mwenyewe, na wakati kumbe hayo yote ungeondoa ndani ya moyo ukamkabidhi Yesu, kwa sababu yeye ameshajitwika msalaba wetu, ina maana angeweza kukuondolea kila kitu chochote kinachokudhuru. Mimi nikupe mfano mmoja. Hili tatizo limenitokea. Ndio maana nahisi sijawahi kukwambiaga hichi kitu. Lakini tangu namaliza ile darasa form 6, hata kabla kwanza sijamaliza nikiwa form 4, mimi nilikuwa ni mtu ambaye anasumbuliwa moyo. Nilipofika chuo, kwa sababu nilikuwa na bima, nilitembelea kila hospitali yoyote unayojua Dar es Salaam. CCBRT nilienda, Muhimbili nimeenda, nimeenda TMJ, nimeenda Kairuki, hospitali yoyote kubwa unayoijua Dar es Salaam nimeenda, lakini matokeo yake yalikuwa ni maumivu. Hapa unasikia ninavyoongea, lakini nilikuwa siwezi nikaongea hata dakika 5. Yaani ingekwisha jaa kichwa, kizunguzungu, hata kuanguka na kuanguka kabisa. Lakini kwa sababu gani? Matatizo aliyokuwa wanapitia familia, anapitia mama, anapitia watu ninaowakumbuka, watu waliofanya mabaya, watu naohisi wanafanya mabaya, watu naohisi wanaturoga, watu naohisi wanatufanyia kila kitu kibaya, na hisi hata familia yetu kuumia kufika hiyo level, nabeba hilo tatizo. Kwa hiyo nikawa naumia, nilikuwa nakwambia, ilikuwa nafikia hatua natenga muda wa kukaa mwenyewe, nalia, natoa machozi kabisa. Lakini natoa machozi kwa nini? Nabeba yale matatizo yote ya familia, nabeba matatizo yote ya majanga tuliopitia, nabeba matatizo yote ya maumivu na mikosi yote iliyokuwa inatokea kwenye maisha, naibeba ndani ya moyo, naanza kujifanya kama naitatua. Sitatui chochote, lakini nayabeba, yanazidi kuniumiza, yanazidi kunitesa, yanazidi kunifanya nichanganyikiwe. Ilikuwa inafikia hatua kichwa kinajaa kama yani nimebeba misumari, moyo unajaa kama umebeba tofali fulani, yani natamani hata muda mwingine nijinyoshe nyoshe kifua. Lakini nilipofikia hali chuo, naona maumivu yale nikaendelea, lakini baadaye nikiwa mtandaoni nikaanza kupata ufahamu wa kufuatilia mafundisho. Nilivyosikia kuna fundisho nikaja nikaliona linasema kubeba tatizo sio njia ya kutatua tatizo, bali ni kuongeza tatizo zaidi. Na kwa kila tatizo unaloliona kuna mafanikio, kuna ushindi, kuna kibali, kuna nuru ndani yake. Kwamba watu wote waliofanikiwa hapa duniani walitumia matatizo yao sio kuumia, sio kuona kama tatizo, sio kuona kama kizuizi, bali waliona lile tatizo kama njia ya kutengeneza faida, kupata utajiri, kupata afya, kupata kibali, kupata mafanikio na kustawi hapa duniani. Ndio maana wewe ukiwa unalia kwa sababu ya magonjwa, kuna mtu anafurahi kwamba nitatengeneza dawa. Wewe unapolia kwa sababu ya corona, kuna mtu anaona hii ni fursa, nitumie fursa gani hapa nipate hela. Kwa hiyo kwa kila tatizo linalokuja kwenye maisha yako usilichukue kama tatizo, angalia ni mlango wa kutokea. Mimi napendaga kuwakumbusha watu, kuna story ya mama mmoja yuko Marekani, anaitwa Oprah Winfrey. Yeye akiwa na miaka 14 nakwambia alibakwa, wazazi wake wakauawa. Akawa ni mtu mwenye kupitia matatizo. Kila alikokwenda kuomba kwenye vyombo vya habari, kuomba kazi, alikuwa anakataliwa. Chochote alichokuwa anafanya kilikuwa hakifanikiwi kwa sababu alikuwa ni Black American. Lakini kwa jinsi alivyokuendelea kupambana na kuacha kubeba yale matatizo na kuacha kubeba kule kukataliwa na kuumizwa na kuonewa na matatizo yote aliyokuwa na, akaja akafanikiwa. Sasa hivi ni mama mmoja anayemiliki vyombo vya habari nchini Marekani. Ni mama mmoja aliyefanikiwa sana kwa akina mama nchini Marekani. Ni mama mmoja mfano wa kuigwa namba moja duniani. Sasa siku moja wakiwa wanamhoji vyombo vya habari, wakamwambiaje, mama, mbona na kupitia haya matatizo yote, mbona umefanikiwa sana hivi? Akawaambiaje, matatizo yote niliyokuwa nayapitia mimi niliyatumia kama hekima, niliyatumia kama njia ya kuniimarisha, niliyatumia kama mlango wa kutokea na kufanya mambo makubwa. Baadaye ya kuishi kwenye matatizo, niliyatumia yale kunivusha, kunipiga hatua, kunifanya nizidi kung'ara na kufanya mambo makubwa. Baadaye ya kuishi kwenye matatizo, nilitumia kama njia ya kujifunza njia mpya ya kutatua tatizo bila kuumia. Mpaka leo ndo maana nimefanikiwa sana. Kwa hiyo mimi nakushauri sasa hivi, unachotakiwa kufanya sio kuanza kubeba matatizo. Ukibeba tatizo, ni kweli yawezekana una uchungu juu ya wazazi. Mimi kwa sababu kikubwa sana nilikuwa na uchungu juu ya wazazi, juu ya matatizo ya familia yangu, juu ya matatizo ya kitu tutafanyaje. Mimi sasa hivi hata tatizo litokee, mama anaumwa, wewe una tatizo, au yeyote yule mwenye familia ana tatizo, sio kusema siguswi na hicho kitu, ila siwezi nikalibeba lile tatizo kuliweka moyoni, kwa sababu hata kama kulibeba kuliweka moyoni sio njia ya kulitatua. Njia ya kutatua tatizo ni kuliweka pembeni, alafu ukafanya kitu kwa hekima zaidi kuliko kwenda kwa sababu ya maumivu ya tatizo. Kwa sababu nataka nikwambie, hapa duniani hakuna siku mambo yatakaa sawa, yani uyaone yako sawa at 100%. Hapa duniani hakuna siku utaona yani mambo yananyoka, mipango itakwama, changamoto zitatokea. Lakini hayo yote kutokea sio kigezo cha kufa moyo, ni kuanza kuamka, kuamini hapa kupitia hii changamoto lazima niinuke. Ndio maana Daudi kipindi anashambuliwa na maadui akasema, katikati ya haya matatizo lazima niimbe zaburi, katikati ya maadui lazima niimbe zaburi. Yaani katikati ya majanga imba sifa, mtukuze Mungu. Ukimtukuza Mungu, chochote kile kibaya kinaondoka kwenye maisha yako na wewe unazidi kustawi na kufanikiwa. Sasa unasikia mdogo wangu, naenda kutumia linki, kuna linki na yeyote yule anayefuatilia mafundisho yangu kokote kule uliko, nitakutumia link ya Shining Star Heavenly Embassy. Sasa hivi tunafundisha neno la Mungu, utakuwa unasikiliza yale mafundisho, naamini yatakusaidia kwa sababu ukifuatilia, kwa mfano ukisoma Mithali sura ya 4, sura ya 5 mstari wa 44, anakwambiaje? Mungu anakwambiaje? Anasemaje? Kwamba ukiwapenda wanaokupenda wafanya ziada gani? Unaona, anakwambiaje? Wapende na waombee wanaokuudhi, kwa sababu hao ndo utapata thawabu. Akiwa na maana gani? Kwamba adui, mtu mbaya, mchawi, mshirikina, mtu anayekuudhi, anayekuumiza, anayekutesa, usimwombee mabaya. Unachotakiwa mwombee mema, mwombee baraka, mwombee mafanikio.
Kwa sababu Mithali inakwambiaje? Kwamba ukimwombea adui mema ni sawa umempalia makaa ya moto kichwani. Kumbe kuomba mema, kwanza unakuwa mkamilifu mbele ya Mungu, lakini pia utawashinda maadui kirahisi, kwamba kwa sababu Mungu ndo atakaye kushindia. Unaona? Kwa sababu gani? Kwamba anakwambiaje? Ukiwaombea mabaya, Ukiwaombea mazuri tu wanaokufurahisha, je, watoza ushuru na wao si wanafanya hivyo? Je, watu wa mataifa si na wao wanafanya hivyo? Wewe mtu wa Mungu, badilisha system. Lakini ukifuatilia sura ya 7 pale, sura ya 7 mstari wa kwanza anakuambiaje? Usihukumu usije ukahukumiwa. Maana kipimo kile kile unachomhukumu mwenzako ndio hicho hicho utakachopimiwa. Kwa nini unaangalia kibanzi kwenye jicho la mwenzako na wakati machoni mwako kuna boriti? Kwa hiyo nataka nikwambie, safisha moyo wako. Nakupa uhakika hakuna tatizo lolote litakalotokea kwenye maisha yako, na kila tatizo litageuka ni faida kwenye maisha yako. Kwa hiyo hiyo ndo siri ya ushindi, siri ya kufanikiwa, siri ya kustawi, siri ya Mungu kukuonekania na kufanyia mambo makubwa na ya ajabu hapa duniani. Jitamkie ushindi, jitamkie mafanikio, jitamkie kuinuliwa, jitamkie kibali, jitamkie uponyaji, jitamkie kila chochote unachokihitaji hapa duniani. Kipo kwenye nguvu ya ulimi. Unaweza ukeshe makanisani, unaweza uombe kila siku, lakini usipate majibu. Njia pekee, anza kujitamkia baraka, kwa sababu ukisoma Mithali 18 sura ya 20, 21 anakwambiaje? Kinywa, kwamba mwanadamu yeyote atakula matunda ya kinywa chake. Unaona? Na kifo na uzima vyote hupatikana kwenye nguvu yako ya ulimi. Unataka ushindi, unataka utajiri, unataka mafanikio, unataka kibali, unataka uponyaji, unataka kuinuliwa, anza kutamka. Unapokuwa bafuni, tamka. Unapokuwa kwenye biashara yako, tamka. Unapokuwa unapita njiani, tamka. Inawezekana watu utahisi kwamba oh, watanionaje? Wewe cha kufanya kama ni mbele za watu au ni kwenye watu, tamka kimya kimya. Lakini ukiwa chumbani, ukiwa kwako, tamka hata kwa nguvu tu. Unaona? Hiyo ndo siri ya ushindi, mafanikio, kibali, kuinuliwa na kuwa mtu mkuu hapa duniani. Kwa hiyo niwaambie mtu wa Mungu, baraka za Mungu hazichangamani na huzuni. Baraka za Mungu hazichangamani na kumbeba mtu. Baraka za Mungu hazichangamani na kumbeba adui. Baraka za Mungu hazichangamani na kubeba tatizo. Baraka za Mungu hazichangamani na kumhukumu mtu yeyote, kumwombea mabaya mtu yeyote, hata kama ni mchawi, hata kama ni mshirikina, hata kama ni mtu mbaya, hata kama mtu alikuumiza, hata kama unajua kabisa huyu alinifanyia ubaya, labda ni bibi, labda ni babu, ni shangazi, ni mjomba, ni kaka, ni dada, ni jirani, ni adui fulani, usiwabebe moyoni, usiwaombee mabaya, usiwanenee mabaya, usiwalaani wala usiwahukumu, usije ukahukumiwa. Unachotakiwa, waombee mema, waombee mafanikio, waombee kustawi, waombee baraka. Ukiwaombea baraka maadui, utafanikiwa wewe. Sasa nataka nikusomee neno hili. Ukisoma Mithali 24 kuanzia mstari wa 17 na 16, tuanze na 16. Unaona Mungu mwenyewe anasema kwamba kwa maana mwenye haki huanguka mara saba akaondoka tena, bali wasio haki hukwazwa na mabaya. Ndio maana mstari wa 17 akakwambiaje? Usifurahi adui yako aangukapo, wala moyo wako usishangilie ajikwaapo. Usifurahi adui yako aangukapo, wala moyo wako usishangilie ajikwaapo. Mstari wa 18 anakuambiaje? Bwana asije akaliona hilo likamkasirisha, akageuzia mbali naye hasira yake. Unaona mstari wa 19, usikasirike kwa sababu ya watenda mabaya. Yani usiwabebe moyoni, usikasirike juu yao, wamekutendea mabaya, wamekunenea mabaya, wamekuumiza. Usikasirike juu yao wala kuwabeba ndani ya moyo wako, wala usiwahusudu wabaya, usijinyenyekeze kwao. Yani usifikie hatua ile ukaona oh, ukatetemeka. Usiogope kwa watenda mabaya. Mungu hapa anakuambiaje? Kwa maana mtu mbaya hapati thawabu. Wewe unachotakiwa ni kutafuta mema, na wewe ukitafuta ubaya hutopata thawabu, kwa sababu anakuambiaje? Taa ya mtu mbaya itazimika. Mstari wa 21 anakuambiaje? Mwanangu, mche Bwana Na mfalme, wala usishirikiane nao wenye kigeugeu, maana msiba wao utatokea kwa ghafla. Tena ni nani ajuaye uharibifu wa miaka yao? Nataka nikwambie mtu mzuri, mtu wa Mungu, kwa kweli wewe ishi maisha yasiyobeba tatizo, yasiyobeba hasara, yasiyobeba kukasirika, yasiyobeba maumivu, yasiyobeba kukeleka, yasiyobeba kuwahukumu watu, yasiyobeba kuwanenea watu mabaya, yasiyobeba kuwatamkia watu wa mabaya, yasiyobeba hali fulani ya kujiona wewe ni mwenye haki na wengine hawana haki. Ukiishi maisha hayo, baraka za Mungu zitakuandama kila mahali na maisha yako yote utafanikiwa bila kukoma. Mungu akubariki sana. Mungu akuinue sana. Mungu akupe moyo safi na maisha yako yote yafanikiwe usiku na mchana. God bless you. I love you.